Kwanza nasema kwa vijana. Vijana wa Kiafrika nguvu yao wameihamishia kwenye mitandao kuliko kufanya kazi. Wanalalamika sana. Sana sana. Yaani hata ukimgusa tu analalamika, "Ah, kanionea, sijui nini, hajaniita kwenye kazi yake, sijui kafanyaje." Lakini wao wanafanya nini? Kama wao, wewe kama wewe kijana wa Kiafrika unafanya nini? Lazima uwekeze kwa jambo lolote lile, usiishie kulalamika tu serikali, serikali hainifanyii hiki. Wewe kwanza unatakiwa uifanyie kitu serikali. Ndio maana nasema haki inaambatana na wajibu. Kama unaweza kudai haki, ujue wajibu wako pia ni kitu gani. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tufanye kazi, tuikomboe Afrika yetu, tuikomboe Tanzania yetu. Kwa watawala na wasii wawekeze kwa watafiti, kwa sababu magonjwa sasa hivi dunia tunayoishi, magonjwa yatakuja mengi ya kila aina. Sababu zamani kumjua mtu ana kansa ilikuwa yani mnamtenga katika kansa, lakini sasa hivi kansa ni nyingi, magonjwa yanakuja mapya mapya. Tukiwekeza kwa watafiti tukapata solution ya Kiafrika itatusaidia zaidi.
Nimeona leo kuna msiba, poleni sana, lakini nimeona umeweza kukusanya wasanii wengi wakubwa hapa Bagamoyo. Nini siri yako?
Wasanii wengi ujue wote ni ndugu zangu, almost wote ni ndugu zangu. Wengi walikosa ile show ya nafasi, kwa hiyo wakaamua kuja kuniunga mkono hii show ya Bagamoyo, kwa sababu mie dada yao, mie ndugu yao. Kwa hiyo kila jambo nikifanya wananikimbilia kama dada yao, unaona? Sababu ninashiriki kwenye, pia nashiriki sana katika kazi za kijamii. Mie mtu akiumwa nashiriki, mtu akifiwa nashiriki, nipo yani katika kila nyanja. Kwa hiyo kuna mtu mwingine dada Irene anafanya kitu fulani, lazima aje kunisupport.
Hatma itaishia hapa hapa Bagamoyo au utazunguka na mikoani kuwaambia watu waelewe kuhusiana na majanga ambayo yaliyopo?
Kwa ufadhili niliopata kutoka hivyo, nilipewa ufadhili wa show mbili. Kwa hiyo show yangu ya nafasi na hii hapa, lakini nafikiria kufanya tour Ulaya. Sababu Ulaya nataka pia niwaambie kwamba mtuache, msituamlie. Sisi kama Waafrika mtuache tufanye solution zetu, kwa sababu pia nchi za magharibi zinatuingilia sana. Tukigombana tu kidogo wameingia. Oh, yani tatizo wasifanye wao, tukifanya sisi ndio linakuwa kubwa. Unakuta wao wamefanya kitu kule, wameuana sijui nini na nini, wanasolve wenyewe. Sasa sikia Mwafrika kamuua mzungu, utaone kelele itakavyo kubwa. Yani nataka niende pia niwaambie jamani, kwenye tatizo la corona hata nyewe mlishindwa. Sababu si mlikuja na barakoa mkaja na chanjo. Mimi si nilikuwa magharibi, nimechanjwa mpaka ile booster, lakini bado corona nimepata tena. Unaona? Kwa hiyo hata wao hawakupata suluhisho la corona in fact, unaona? Kwa hiyo na sisi wangetuacha, kwa mfano tungesema tukaze kwenye nyungo kwa mfano, au tukaze kwenye nimri ile. Kuna dawa moja sijui ilikuwa inaitwa nini ile, mimi niliichukua hapa pia ilinisaidia sana.
Ni Steve Nyerere, mheshimiwa kabisa. Huyu ni mwenyekiti wa harusi ya Nandy, kasema hivi, siku ya harusi ya Nandy watu wote ataomba tukae holiday. Sasa ngoja tumsikilize mwenyewe. Steve, mambo?
Hapo mambo vipi?
Poa. Ehe, mwenyekiti, tuambie, umesema kwamba siku ya harusi ya Nandy itakuwa ni holiday.
Kwanza leo hatupo kwenye harusi ya Nandy. Leo tupo kwenye Sanga. Sanga Day. Sanga Day kaonyesha uwezo ambao haujawahi kutokea. Katika industry yetu imegawanyika katika makundi mbali mbali. Kwa hiyo mimi na imani katika vionjo vya harusi ya Nandy na Billnass, katika vionjo vya, lakini sanaa ndio kipaumbele, ndio imetufikisha hapa. Umeshania vyote vitu tumejulikana kwa ajili ya sanaa. Moja ya kitu ambacho Irene Sanga anaturudisha, kutufundisha na kuturudisha katika ni sanaa ya jukwaa ambayo tuliipotezea sana. Ulaya na East Africa, sanaa ya jukwaa ndio ufunguo wa sanaa ya filamu na tamthilia. Kwa hiyo Irene Sanga nataka niseme kwamba mimi sijaridhika hili la Bagamoyo. Sasa tunahitaji tulifanye lingine la Iringa. Umeshanielewa? Na hili nitakuwa mimi mdhamini, Mama Ongea na Mwanawe itakuwa mdhamini ikishirikiana na Asas. Tutalifanya kubwa, tutalifanya kubwa. Irene atueleze ni siku gani. Sisi kama Mama Ongea na Mwanao tutalifanya, halijawahi kutokea, inaitwa Karibu Nyumbani, Iringa kipaji inawezekana. Umeshanielewa? Lakini vile vile tuiombe serikali na wizara yetu. Watu kama hawa sio watu wa kuwabeza, ni watu ambao wa kuonyesha sanaa yao, ni watu ambao wa kuonyesha tradition, kwa sababu tradition kama hii haivunji miko yetu. Tradition kama hii inavundisha miko na desturi na mila na desturi ya Tanzania. Kwa sanaa kama hii inatakiwa ipewe kipaumbele, na serikali lazima wamwangalie mtu kama huyu ni mwakilishi wa kimataifa.
Ambaye anaweza kaenda Ulaya tukamtuma sehemu yoyote ile akapeperusha bendera ya Tanzania. Mimi na imani Irene Sanga akipewa nafasi na serikali ya Mama Samia Hassan Suluhu anaweza akaliwakilisha taifa kama timu ya taifa inavyokwenda nje, kama netball inavyokwenda nje, kama football inavyokwenda nje, kama Serengeti Boys inavyokwenda nje. Na sasa tumlipe, kama tuna uwezo wa kumtuma Mrisho Mpoto Ufaransa akawakilishe Kiswahili, basi umefika muda wa kumtuma Irene Sanga akawakilishe tradition ya Tanzania nchi yoyote ile, na nina hakika tutashinda. Asante sana.
Lamata, mambo vipi?
Safi, mambo.
Poa. Umeiona Hatma?
Nakwambia nimeiona, nimefurahi, sijui nikueleze vipi yani. Kwa wewe nampongeza sana dada yangu Irene Sanga, yani kafanya kitu kikubwa ambacho mimi mwenyewe sikutegemea. Nimekumbushwa vitu vingi kwa sababu hilo swala la corona limenigusa, limenikuta kwa sababu kakangu mwenyewe alifariki kwa ajili ya corona.
Pole sana Lamata.
Asante.
Wewe ni mwandishi mzuri, ni mtunzi mzuri, ni director mzuri wa Jua Kali. Sasa kwa upande wako leo Hatma ametuletea na kutukumbusha, maanake watu wengi tulikuwa tushajisahau kuhusiana na corona. Kwa upande wako wewe una mpango wote wa kuzungumzia majanga ambayo yanatuathiri katika jamii?
Yaani kiukweli hapa nimejifunza kitu kikubwa na nitaenda kukifanyia kazi kwa 100%. Sio tu ugonjwa wa corona, na magonjwa mengine mengi, kwa sababu tumefundishwa kwamba tuwe watafiti, tutafute solution ya ile tatizo, kwa sababu likija hili itakuja na lingine na lingine, lakini tuwe tuna uwezo wa haraka wa kufikiria na kujua tuna solve vipi ile shida yetu ambayo tunayo.
Kwa upande wako Lamata, una wito gani kwa wasanii na watunzi wengine wa filamu kuhusiana na majanga ambayo yanatuathiri?
Tutaweza kufundisha jamii. Unajua sisi tuko kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya kufundisha jamii, kukumbusha. Mfano kama dada yetu Irene ametukumbusha kuhusu corona na kutuambia tufanye nini sasa mbele. Kwa hiyo tukiandika stories za kutukumbusha na kutuambia nini cha kufanya, inaweza ikasaidia kwenye jamii.
Vipi?
Dude mwenye Dar es Salaam yako.
Yes, mimi ndo mwenye ile Dar es Salaam. Kwa hiyo wale wote wanaokaa Dar es Salaam wale ni wapangaji wangu.
Unajua kila nikikuona namfikiria kwa nini Lady Jaydee alikuweka kwenye wimbo wa Yahaya. Naona kama unakufiti kidogo.
Ya unanifiti sana kwa sababu anachozungumzia, anazungumzia maisha ya watu wanaoishi kiujanja ujanja katika jiji la Dar es Salaam. Hawajulikani wanakaa wapi, wanafanya kazi gani na wao ni kina nani. Kwa hiyo kutokana na labda na zile idea zangu au michezo yangu ikaonekana ni bora Lady Jaydee anitumie mimi. Kwa hiyo iliendana kwa kweli ule wimbo na mimi mwenyewe nilivyo.
Unafikiri kwa nini Lady Jaydee alikuchagua wewe?
Kwa sababu alikuwa anaona performance zangu na kiukweli aliniambia hata wakati anaandika mashairi ya nyimbo ile alikuwa akinifikiria mimi, kwa sababu alikuwa anataka kuandika kuhusu utapeli na wakati huo wanafahamu kuna vipindi vilikuwa vinaendelea vya utapeli ambavyo mimi nilikuwa nikicheza. Kwa hiyo alikuwa anaandika huku, na ndio maana hata wakati anataka kushoot video mimi nilikuwa na issue nyingine, nilikuwa na safari ya nje ya nchi, nilikuwa naenda Rwanda. Akaniambia nitakusubiri, siwezi kumchezesha mtu mwingine yote zaidi ya wewe. Yeah.
Bonge Dar es Salaam imeishia wapi?
Haijaishia, ni utaratibu tu, kwa sababu sasa hivi nataka kurudi kuziweka katika application, kwa maana kwamba tunaangalia sana maslahi. Tuna wasanii wengi nyuma yetu, tuna watu ambao wanatutegemea. Kwa hiyo tunapozalisha vipindi kama hivyo lazima tuwe tuna benefit, upate faida ya kuweza kuwapa na vijana wako na watu wengine wanufaike kutokana na ile kazi. Sasa mapato katika vyombo vingi au TV nyingi yalikuwa hayatoshelezi na namna ya kuweza kuwalipa vijana wangu.
Mimi kwa ufahamu wangu nafahamu Dude umeanza muda mrefu sana, na nafikiri katika kazi ambazo umeshawahi kufanya nafikiri ulishawahi kufanya kazi na marehemu Bi Hindu,
Yeye nimefanya naye, Bindu nimefanya naye kazi.
na leo ametutoka, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa upande wako unaweza kumzungumziaje Bi Hindu?
Tumepoteza mtu na tunaendelea kupoteza baadhi ya watu ambao walikuwa ni muhimili. Watu kama kina Bindu ni wale waasisi ambao wametoka muda mrefu na ni kina mama ambao walikuwa wanatubeba. Hata sisi tulikuwa tunajivunia wao, kwa maana kwamba mtu kama Bindu au marehemu King Majuto na kina Jengua, kina nane, kina Mama Abduli, tunapoteza vitu ambavyo kiukweli kuja kupata nafasi ya kukava hivyo vitu ni kazi, lakini yote ni mipango ya Mungu. Mungu alitupa kile kiumbe, kikatupa burudani, kikatupa elimu, mambo mengi. Unajua Bindu alikuwa mambo mengi, mambo ya mipira, michezo na vitu kama hivyo. Ukiachana na mambo ya uigizaji, hata masuala ya mpira nadhani wengi wanamfahamu Bindu alikuwa ni mtu muhimu sana kwenye tasnia hii ya michezo. Kwa hiyo tumepoteza mtu muhimu sana sana sana.
Sawa, umekuwa ukishirikishwa series pazia zingine na zingine. Kwa upande wako wewe kama wewe Dude, tukutegemee nini kutoka kwako wewe mwenyewe?
Mimi kama kawaida na sehemu zote ninazoshiriki watu wananiambia bwana, huku unakokwenda siko tunakokutegemea, kwa maana kwamba watu walizoea kuona ile michezo yangu ambayo natumia akili. Na ni kweli, kwa sababu swala la uhalifu limerudi, utapeli wa kutumia mitandao, unaambiwa umeshinda bahati nasibu, unapigiwa simu, unaambiwa kuna zawadi na vitu kama hivyo vimerudi. Kwa hiyo mimi nachojipanga, najipanga vizuri ili kukabiliana na ili wimbi ambalo limerudi la utapeli. Kwa hiyo najiandaa, najipanga kwa ajili ya kurudi, lakini muda sio mrefu na nyinyi mpo. Tutakuja hapa mbele yenu, tutasema wapi, lini na maeneo gani napatikana, au wanaweza kaona hiyo kazi.
Lakini kwa kumalizia, kumekuwa kuna matukio mengi, umezungumzia matukio hapo nimekumbuka. Kumekuwa kuna matukio mengi ya ukatili kwa wanandoa, wapenzi. Wewe kama msanii una mpango gani kwa kufanya kitu kuhusiana na huu ukatili ambao unaendelea sasa hivi? Watu wanauawa, watu wanapigana risasi, watu wanakufa gesti. Matukio yamekuwa mengi sana ya ukatili hasa kwa wanandoa na watu ambao wako kwenye mahusiano.
Na kifupi tunatakiwa tu pia sisi wasanii tutengeneze vitu ambavyo vinaweza vikaokoa. Nilipokuwa natengeneza issue ya utapeli, nilikuwa naokoa watu wasiibie mamilioni ya watu. Hata nikienda, mimi nimewahi kwenda Mtwara nikapewa zawadi ya gunia la nani? La korosho. Kwa hiyo nimewahi kwenda Usukumani nikapewa mbuzi. Hivyo watu wanafurahi kwa kile nilichokifanya. Lakini pia masuala ya ukatili sasa hivi yanapamba moto. Na hasa mitandao, namna utumiaji wa mitandao ndio unasababisha masuala yote haya. Kwa maana kwamba hizi simu siku hizi unajua mambo ya simu, smartphone, sijui hivyo zinaleta matatizo sana. Kwa hiyo lazima kuwa kuna elimu ya kutosha kwa jamii ili waepukane na hivyo vitu vinavyotokea, mauaji, unyanyasaji, kukatana viungo, kupigana, kuumizana, na hata kuvunjika kwa ndoa. Ndoa zimekuwa zinavunjika kuliko zinavyofungwa kwa sasa hivi. Yaani ndoa nyingi zinavunjika kuliko tunavyofunga ndoa. Kwa hiyo lazima tucheze michezo sasa inayoweza kuelimisha vitu kama hivi. Na si lazima hiyo michezo basi tuirushe kwenye TV hivi. Hata tukirudi katika hizi online TV zenu kama Global hapa, Global TV ni watu muhimu na watu watafanikiwa, wataona Global ina watu wengi na wanafuatilia mambo mengi. Kuna mambo mengi mazuri katika Global TV. Tunaweza tukaweka humo vitu vikaonekana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.